Pole kwenu nyote na hasa hasa kwa familia kufuatia kifo cha mpendwa wetu Mhandisi Mheshimiwa Atashasta Justus Nditiye, ambaye kama mkoa tulifanya naye kazi kwa karibu na alikuwa ni mshauri mzuri kwa sekretarieti ya mkoa wakati wote. Alipopata nafasi ya kupita mkoani alipita pale, tukashauriana naye mambo mbalimbali. Nilizungumza jana, lakini ningeomba nirudie tena kwamba alikuwa na ndoto na maono makubwa kuhusu mkoa wa Kigoma, na wakati wote alijitolea muda wake, hata kama alikuwa amebanwa, kupita ili kuchangia na serikali ya mkoa kuona namna ambavyo tunaweza tukachukua mawazo yake na kuendelea kufanyia kazi. Lakini kipekee ni waombe ndugu zangu wa Muhambwe na wa Kigoma kuendelea kumwombea marehemu na kuiombea familia yake iendelee na kushikamana kama ambavyo alikuwa ameshikamana na marehemu. Lakini kikubwa zaidi nishukuru sana kwamba kifo chake pia kimetufundisha jambo. Uwepo wa viongozi wetu wa kitaifa katika ngazi mbalimbali na hasa hasa wakiongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini pia na Naibu Spika, pamoja na maumivu tuliyoyapata, lakini hiyo pia imetupa faraja kubwa kwamba haya ndiyo maisha ambayo marehemu alikuwa anaishi. Ninaamini funzo hilo tutaendelea kujifunza sisi sote, ili na sisi kuishi maisha ya uadilifu, maisha ya kushikamana na ya ushirikiano na watu wa kada zote, ili na sisi pia kama tukija kujaliwa tuje tupate hadhira ya kuagwa kwa heshima kubwa kama hii ambayo mwenzetu ameipata. Basi ndugu zangu wafiwa, poleni sana, na tutaendelea kuwa pamoja kwa mambo mbalimbali ambayo yatajitokeza baada ya hapo. Asanteni sana.
Asante Baba Askofu, naomba tupate salamu kutoka kwa mwakilishi wa Bunge Mheshimiwa Ndalichako kwa ufupi sana.